Inasema kwamba mwanamke mwema ni nani awezaye kumuona? Mwanamke mwema nani awezaye kumuona? Sio aliyepaka shedo. Waliopaka shedo ni wengi wa kutosha, lakini Biblia yenyewe inasema mwanamke mwema ni nani awezaye kumuona? Waliopaka sijui vya kupaka, walio na manywele ya kigeni, haya ni wengi tu, lakini Biblia inasema mwanamke mwema ni nani awezaye kumuona? Ina maana kumpata mwanamke mwema ni changamoto, ni kazi, sio kazi rahisi, kwa sababu ukiangalia hata wanawake wa kidigitali hawa mpaka kusonga ugali ajui, mpaka kufua nguo ajui, anataka umwache tu hivyo hivyo acheze simu, aweke mikucha mirefu, we mwekee mfanyakazi tu, yeye kazi yake ni kuchezea simu na kuweka mikucha ya bandia na kufanyaje. Ila wewe mwekee mfanyakazi huko, chakula utakula hicho hicho cha mfanyakazi, sijui kila kitu cha mfanyakazi. Kwa ndio maana ukuta vindoa vingi vinaharibika sana, kwa sababu kila kitu namwachia mfanyakazi. Sasa mwanaume anasema hivi, kuna ziada gani? Kama yeye ni pambo tu la kuweka kucha na kazi yake tu ni kujilemba, kuna kazi gani ya kuishi naye? Si bora nichukue huyu mfanyakazi ambaye ananisaidia hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ndoa nyingi zinaharibika kwa mfumo kama huo. Sasa Biblia nikisoma katika Mithali 31 mstari wa 10, Biblia inasema kwamba mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Mwanamke mwema hufanya kazi yake kwa moyo. Mwanamke mwema hajilembi kwa moyo. Mwanamke mwema hatafuti kutumia hela za mtu aliyetafuta, mtu mwingine aliyetafuta kataabika huko, yeye kazi yake ni kujilemba. Sivyo, huyo sio mwanamke mwema. Mwanamke mwema ana sifa zake hapa. Anakwambia mwanamke mwema nani awezaye kumuona? Basi anasema hufanya kazi zake kwa moyo. Kwa moyo, kwa bidii. Hufanya kazi kwa bidii, sio kutumia hela kwa bidii. Hufanya kazi yake kwa moyo. Anasema mstari wa 12, umtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na merikebu na biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Mwanamke mwema huleta chakula chake kutoka mbali, hufanana na merikebu. Kumbe taka kumjua mwanamke mwema na ambaye anaweza kumfunza ni Mungu tu, kwa sababu si kwamba twaweza kujifunza na tukafanya vitu kama hivi tu hivi hivi, hapana. Kama mimi nilikuja ni mtu ambaye siwezi chochote, yani siwezi kabisa. Na mtu kama umesoma tu hata form 4, hata ukiishia form 2 unakuta hii shule umeshaharibika kichwa. Kwa hiyo umeharibika tu, hata kufanya kazi huwezi, kwenda kuzungusha maparachichi unasema wewe nani akazungusha maparachichi? Nianze kuita maparachichi siwezi. Kwa hiyo unabaki tu, hautaki kwanza kuzungusha vya kuzungusha, kwa unabaki wewe na form 2 yako na form 4 yako na form 6 yako na degree yako na masters yako, unabaki unafikiri tunakula masters, unafikiri tunakula degree, unafikiri tunakula sijui form 4. Kumbe Biblia inasema mwanamke mwema ni nani awezaye kumuona? Hufanya kazi yake kwa moyo, huleta chakula chake, huleta chakula nyumbani mwake. Alafu moyo wa mumewe humwamini kulingana na anavyojikipu bize, anavyokuwa bize na shughuli za kuzalisha. Atachukua hiki ataweka hapa, atachukua hiki ataweka hapa, kwa sababu moyo wa mumewe utamwamini kirahisi sana, kwa sababu huyu mtu yuko bize na shughuli fulani. Lakini huyu mtu kimwacha mtandaoni kila wakati yuko bize, ana simu, atamuona mwanaume mwingine mle. Kimwacha kila wakati anaangalia sijui hiki, anaangalia hichi, mara jipambe pambe tu, mara pachike makucha, mara ni mwendo wa kuweka weaving tu, kila wakati amekaa kwenye kioo. Basi ujue kama mwanamke una hali kama hizo, ujue watakuchoka sana, ama mume wako atakuchoka sana. Lakini mwanamke mwema nani awezaye kumuona? Anasema ufanya kazi yake kwa moyo. Huyu ni ndo mke mwema huyo. Ndo mke mwema. Mke mwema sio shedo. Mke mwema sio kujilemba. Mke mwema sio suruali. Mke mwema hufanya kazi yake kwa moyo, alafu huleta chakula. Anafanana na merikebu.
Sasa huyu mwanamke huwezi kumfananisha na jitu lipagani hata kama linafanya kazi kwa mikono. Yaani huwezi kumfananisha na mtu mpagani, niseme mtu mpagani, sorry, sio lijitu. Huwezi kumfananisha na mtu mpagani ama anayejiita mlokole wa kawaida ukasema huyo ni mke mwema, hata kama anafanya kazi zake kwa moyo. Huyo akikosa Mungu katikati hapo anaweza akakugeuka kwa staili yoyote ile. Kwa sababu siku akiishiwa mwanaume unakuta ni rahisi sana kubadilika, akaamua atafute mtu ambaye angalau atakuwa anafanana fanana naye kwa kazi. Sasa namsoma hapa ni mwanamke mwema, lakini geuza kibao kwa mwanaume mwema. Kama huyo amemwandikia mwanamke mwema, ujue hapo mbele kuna ujue upande wa pili pana mwanaume mwema, nani awezaye kumuona? Ikiwa mwanamke mwema ameandikiwa kazi kama hizi, hufanya kazi yake kwa moyo, huleta chakula chake na hufanana na merikebu, kama amefananishwa hivi, basi we mwanaume ambaye unajiita ni kichwa, we ufanye nini sasa? Kwa sababu kama mwanaume ni kichwa afu mwanamke ni msaidizi, mwanamke upambana na ufanya kazi zake kwa mikono, basi mwanaume huyu anatakiwa apambane zaidi zaidi ya vile anavyopambana huyu mwingine, ili naye moyo wa mkewe umwamini. Lakini hapa katikati kinachotuleta mpaka kutuaminisha tukawa kitu kimoja ni Mungu kuwepo katikati yetu. Mungu kazi yake kuwepo kwa mwanadamu, kazi ya Mungu kuwepo kwa mwanadamu ni kupofusha macho ya tamaa, ni kupofusha macho ya kuwaona wanadamu wengine wanafaa kwa zinaa, ni kupofusha macho na kuyaua kabisa. Sio anakuacha unatamani tu, anayaua kabisa, anayazima kabisa, anayanyonga kabisa, anayang'oa kabisa. Kama ni macho ya tamaa anayang'oa. Kwa unajikuta unabaki tu na mke wako na unamuelewa sana. Ni kazi ya Mungu hiyo, kazi yake. Ndio maana tunakitafuta sana kiunganishi ambacho kinaitwa Mungu na wokovu wake. Sasa kama unakitafuta hiki, kwa sababu huyu mwingine akifanya kazi sana na huyu akifanya kazi sana, baadaye mkikutana unakuta ni mwendo wa majibu magumu. Ah, mimi sijui nini, mimi mnafanya kazi sana. Hakipo kitu katikati kitakachoweza kuwaunganisha vizuri. Kwa hiyo baadaye unajikuta mnaanza kuwa na majibu mabaya sana kwenye familia yenu, mpaka mnashindwa kuishi vizuri, mpaka watoto wanawashangaa. Kwa mimi hapa ninachokuletea, kilichonifanya mpaka ndoa yangu ikawa vizuri ni Mungu katikati, ni Mungu katikati yetu. Kwa sababu tukishafanya ibada za kutosha, tukafanya maombi ya kutosha, najikuta kabisa mimi na uwezo wa kushuka kama mwanamke nikaweza kujibu majibu sahihi kwa mwanaume, naye mwanaume ana uwezo wa kuchukua kama huyu mtu hapana, natakiwa niishi naye kwa staili kama hii. Kwa unakuta mimi kama na mapungufu, yule mwanaume ana uwezo wa kunichukulia. Kama ana mapungufu, mwanamke anaweza akamchukulia. Kuna nini katikati ambacho kinawafanya muweze kuchukuliana? Ni Mungu katikati. Baadaye najikuta yale mapungufu kadri inavyozidi kwenda, mnakuta hayana sababu. Kujibizana ovyo hakuna sababu, kununiana hakuna sababu. Kwa unakuta mmekaa miaka mingi wala hata mjanuniana, wala ni kila wakati unakuta unatamani kumuona tu, yani muangalie hata sura kwamba hivi wewe ni mwanadamu au ni nani? Hivi wewe hivi kweli yani ni nani? Yani nashindwa kuelewa. Kwa mfano kama mimi nilimuuliza mume wangu nikasema, hivi wewe umezaliwa? Kwa sababu nikaona aishi kama wanadamu wa kawaida wanavyoishi. Nikasema hivi kabisa ulinyonya kabisa, umezaliwa kabisa, ukanyonya kwa mama yako kabisa, yani ulizaliwa. Akaishia kunicheka tu basi. Sasa naongea nini? Mabadiliko yote hayo yanatokana na wokovu ama Mungu kuwepo katikati ya mwanadamu. Huyu mwanadamu kwa nini anakimbilia kujilemba? Mwanamke kwa nini anakimbilia kujilemba? Anakimbilia kujilemba ni kwa sababu anakuwa amekosa ni kitu gani kitamfariji kwamba yeye ni mzuri. Basi atakimbilia kwenye shedo ambayo utakuta amepaka vizuri tu na wanja, kapaka vizuri tu, akipita mtaani anamuona aliye bora zaidi. Basi unakuta anakimbia, anaenda naye kuchukua hivyo alivyompaka mwenzake, anakimbia. Kwa hiyo inakuwa ni mwendo wa mashindano tu. Au nione mimi mbona nimependeza, mbona nimevaa suruali kama yule. Kumbe wewe makalio yako kama ya muhindi. Kwa unakuta kama yako kama ya muhindi, hauna makalio nyuma. Baadaye unakuta unaanza kununua vitaiti hivi kwa ajili ya kujidhalilisha tu. Unanunua vitaiti hivi vya sponji. Wanadamu mnafika mbali, mkikosa Mungu mnafika mbali sana. Unanunua vitaiti vya sponji ili wanaume wajue kwamba wewe una body, wewe ni namba 8. Kwa hiyo unajikuta unaishia kuchekesha tu, mwanaume akiangalia anasema Mungu wangu.
Hivi wewe hajui kwamba nimeshaenda kwa mchepuko, yeye ana makalio halisia, lakini yeye ana makalio ya sponge. Kwa unakuta mwanadamu akikosa Mungu ubaki mnyonge, hunyong'onyea sana. Anakuwa yani hanaga kile cha kumfurahisha. Lakini ukiwa na Mungu unampenda mtu vyovyote vile alivyo, kwa sababu kila mtu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Anapendwa kwa vyovyote vile alivyo. Kwa ukiwepo utukufu wa Mungu juu ya mtu, unajikuta huko mko salama sana na ndoa yenu iko salama sana. Na uzuri wa ndoa kuwa vizuri hautegemei wewe ni waziri, hautegemei wewe ni sijui ni mkuu wa wilaya, haitegemei wewe ni mkuu wa mkoa, haitegemei wewe si ni rais, haitegemei wewe ni nani. Yaani ndoa ni ndoano, yani ndoa ni vurugu kote. Kwa hiyo unakuta huyu mwingine anakuja kuwajibu vibaya wananchi. Nini? Kavurugana na mke wake nyumbani, kwa sababu amani haipatikani kwa sababu kuna cheo ndani. Biblia inasema mwanamke mwema nani awezaye kumuona? Vile vile mwanaume mwema nani awezaye kumuona? Sasa ninachokileta kwenu hapa, nasema kwamba usitegemee cheo. Kwa sababu vyovyote vile ulivyo, usitegemee cheo kwamba cheo kinaweza kikakufanya mfurahiane. Kinaweza kikawepo chochote. Kuna mmoja aliwahi kupiga simu akasema kwamba mimi ni mkubwa, ni mkubwa, niseme ni mkubwa. Akapiga simu kwamba hivi nafanyaje fanyaje, mimi mke wangu naona kabisa ananisumbua, nimeweka kila kitu nyumbani, hela ya kutembea nayo kwenye pochi tu unakuta labda 600,000 ya kutembea nayo kwenye pochi, haihusiki na bajeti ya nyumbani, 600,000 ili akitoka tu akienda wapi huko anunue anachotaka 600,000. Lakini bado pamoja na hayo ameshindwa kutulia. Namuona yuko na wanaume wengine, ananinyanyasa sana. Huyo ni mwanamke analalamika, ni mwanaume analalamika, sio mwanamke, ni mwanaume analalamika. Sasa huyu mwanamke nitamfanyaje fanyaje, namtosheleza na nini? Akamwambia tu ndugu, mwanadamu yeyote akikosa Mungu 600,000 ni yani haifai. Kikosa Mungu 600,000 ni kama takataka tu, yani hata we mwenyewe pamoja na uliyempa 600,000 ni wote ni takataka. Ye kuna kitu anakitafuta, nafikiri atafarijika kwa hicho, lakini kumbe sivyo. Mwanadamu, niseme kwamba unamhitaji Mungu sana kwenye maisha yako. Hii makala nitakuja nayo tena, haya maneno nitakuja nayo tena, nitaongea tena, kwa sababu ndoa za siku hizi zimeshindwa kupumzika kwa sababu katikati zimekosa Mungu, na mwanadamu kwa akili yake hawezi kujiongoza. Mwanadamu kwa akili yake hawezi kujiongoza, hawezi, ameshindwa. Wewe fikiria, pamoja na hela kumpa 600,000 ya pochi tu kwa siku hiyo, anampa 600,000 atumie vyovyote awezavyo, alafu anakuambia bado anashindwa kutulia nyumbani, anaenda kuzunguka. Tangulia nirudi tu hapa mstari wa 16 ili tusome. Anasema kwamba huangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake, hupanda mizabibu. Huangalia shamba akalinunua. Mwanamke mwema huyu. Anakuja mstari wa 26 anasema kwamba hufumbua kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema i katika ulimi wake. Hufumbua kinywa chake kwa hekima, anasema na sheria ya wema i katika ulimi wake. Sheria ya kusisitiza kila wakati wema, wema, wema. Jamani tutende wema, jamani tufanye hivi. Unajua huyo ni mke mwema. Kwa kumkuta katika jamii ujue ni kazi sana. Wa kufanya kazi wapo. Kwa sababu mpaka saizi wanaume wapo mlioolewa. Kwa hiyo mmeolewa na mnalishwa. Sasa hapa tunamtafuta mwanamke mwema, nani awezaye kumuona? Anasema kwamba hufumbua kinywa chake kwa hekima. Si mtu wa kuropoka ropoka ovyo. Oe baba fulani, sijui nini. Mimi niache. Yaani maneno makali makali ambayo mimi hata siyajui kwa sababu sijazoea kuyajibujibu. Kwa anasema hufumbua kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema iko katika kinywa chake. Ufikiri fikiri kutenda wema kila wakati. Basi yani moyo wako unakuwa na huruma ile kwamba hebu kuja nitende wema, hebu kuja nizalishe hiki, hebu kuja nifanye hivi. Kusudi lake ni kwenda kutenda wema. Anasema huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake. Ala. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Huangalia sana watu wa nyumbani mwake, yani watu wa ndani kwake. Anzi kupishana nao tu, sijui. Umemkuta wifi yako, sijui. Umemkuta nani, sijui. Umemkuta nani. Yani ni mwendo wa kujibizana tu ovyo ovyo. Anasema huangalia sana watu wa nyumbani mwake. Na mimi hii ni shahidi mzuri tu sana.
Hawezi kukwambia kwamba mimi ndugu wa mume wangu nimewahi kuwajibu vibaya. Kujibu vibaya, hapana, sijawahi kabisa kabisa. Yaani hata walipotaka kunifanyia kituko fulani, waliponifanyia, sio walipotaka kunifanyia, waliponifanyia kituko fulani, nilibaki tu nikainama kichwa chini nikasema, Bwana, hivi hawa watu wanajua wanagombana na mtu wa staili, mtu wa namna gani? Yaani wananijua vizuri? Kwa sababu moyo wangu mimi kila wakati unawaza mema, kila wakati unafikiri mema. Kwa hiyo moyo wangu kila wakati uliwaza mema, kuwafanyia mema, kusema mema, kuwaza mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo na wewe nakufundisha hapa sasa kanuni ambazo nimeweza kuziishi, kwa sababu ukisha kuwa na kazi zako na wokovu wako, cha kukufariji hapo ni Mungu na hizo kazi zako, ndio faraja yako tosha hapo. Kwa sababu siku yoyote unaweza kukugeuka ukiwa ni mtu mzigo, unageukwa. Anasema kwamba hali chakula cha uvivu, wanawe huondoka na kumuita heri, mumewe naye humsifu na kusema. Yaani mwanawe humuita heri, alafu mumewe humsifu. Na hii yani nafurahia sana kwa sababu mimi na mtoto mmoja ambaye anaitwa Wokovu. Yaani Wokovu yeye huwa anasemaga wewe mama, yani mama, yani wewe yani mwenzetu. Yaani wewe kila kitu nakiweza. Mwe mama, mbona wewe yani uko hivi mama? Namwambia na wewe ishi, natamani uwe kama mimi. Sasa ukiangalia, ukiona tu, ukimwangalia tu hata mume wangu ajuti kunioa mimi kulingana na vitu ambavyo nashughulika navyo. Sasa binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Haya, huko mbele utaendelea mwenyewe. Lakini nilichokuwa nakizungumza, nilikuwa nazungumza tu kwamba mke mwema nani awezaye kumuona. Nimeongea kwa urefu kidogo kwa sababu pana mgogoro mkubwa sana katika ndoa. Pana mgogoro mkubwa katika ndoa ambao ndio unaongoza watu wajinyonge. Mtu anaweza kaa ni askari, anafanya kazi hizi, anashika na bunduki kabisa, anajinyonga. Siku yetu juzi kajinyonga tu hapa, anajinyonga. Lakini shida kubwa unakuta iko ndani, ndani mnafurukuta, na ndani akikosa Mungu unajinyonga. Kwa sababu Biblia inasema kwamba tumaini la waovu ni kuondoa uhai walionao. Kwa yani yeye ndo hicho ndo anakiona nafuu ni kufa tu. Kwa hiyo nakuingizia Mungu, nataka nikuingizie Mungu ambaye ana uwezo wa kukusaidia popote pale ulipo. Usikate tamaa kwamba mke wangu ni msumbufu ama mume wangu ni msumbufu, wala inawezekana sana ukarekebika ama ukarekebisha maisha ambayo mmesumbuana mwendo mrefu sana. Kikubwa tu nataka uingize Mungu katikati. Na kama umemwona Mungu kwangu utanipigia simu, lakini kama umeona Mungu kwa wengine, hebu wapigie simu hao wengine. Lakini kama wanateseka kama unavyoteseka wewe, sio lazima ukawauliza maswali wakati nao wameshindwa. Wanawapatanisha ndoa watu ambao wameshindwa. Tafuta mtu ambaye kaiweza hiyo ndoa ili aweze kukushauri. Mimi nimeshauri ndoa za watu kadha wa kadha ambazo mpaka leo hii wanashuhudia, wanasema tunashukuru Mungu, saa hizi ni kama kaka na dada, yani ni kama kaka na dada, tunaishi vizuri. Mwingine anamuita mume wake kaka fulani, mwingine kaka hivi, mume wangu, yani majina yote tu yanatumika vizuri kabisa. Kwa hiyo hata wewe kwako usikate tamaa, inawezekana sana sana. Ukisikia tu clip hii, mjulishe hata mwingine ili aweze kunasuka kwenye hali ngumu aliyopo, kwenye majuto mengi, asijinyonge wala usitamani kufa. Wewe kutoka kwenye hali hiyo inawezekana sana sana. Naamini kulingana na mimi nilivyosaidika sana, si ya kutunga. Ingekuwa ni story ya kutunga, haya maneno yasingekusaidia, lakini haya maneno ni ya kweli, na ukitaka kusaidika unaweza ukasaidika. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Naitwa Salome. Kipenda waweza kuniita mama wa hekima ama wa busara, sio kwa kujiita mimi, kulingana na mambo kadha wa kadha niliyoweza kushughulika nayo. Amen.